Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea leo na tafsiri Qur'an katika Ramadhani yetu hii ya mwaka 2024. Hali ya kuwa tumebadilisha uslubu wa kufasiri kwa chakachua kila aya na kuifasiri, kujitahidi kuipa haki yake. Kwa hiyo leo tuko kwenye kikao cha saba. Kikao chetu cha saba, alhamdulillah, ndani ya Ramadhani, usiku ambao ni bora na ni usiku wenye faida nyingi. Tumefika wapi? Tuko kwenye aya 17 katika Sura al-Baqara. Allah anasema mathaluhum kamathali alladhi istawqada nar, wao ni mfano wa waliokonga moto. Mfano wao kina nani? Wale ambao tunazungumzia jana, wanafiki. Mfano wa wanafiki ni mfano wa watu waliokonga moto. Falamma adaat ma haula, walipoangaziwa wakaona vilivyokuwa pembezoni mwao, dhahaba Allahu binurihim, Allah akaondosha nuru yao, ule moto kazima. Watarakahum fi dhulumatin la yubsirun, akawaacha kwenye giza hawaoni. Hii amesikia vizuri. Kuna swali linakuja hapa mbele. Kuna swali linakuja mbele. Hiyo nairudia tena muisikie vizuri na itakayokuja chini yake ili mjibu majawabu sahihi. Jana tumezungumza habari za urefu, tumezungumza habari za wanafiki kwa urefu. Sasa Allah anatuambia leo hivi, mathaluhum, hawa ambao nimewazungumzia mfano wao, kamathali alladhi istawqada nar, ni kama mfano watu wako jangwani, mfano wako porini, mfano wakahitaji kukonga moto ili waone wako wapi, pembezoni kwao kuna nini. Hakuna mnyama wa kurarua kweli, hakuna vishimo ambavyo wanaweza wakaanguka chini, hakuna majeshi walikuja kuwaua, wakakonga moto. Falamma adaat ma hawlahu, ule moto ulipowaka wako napiga sasa chabu kulia kushoto, waone vizuri. Dhahaba Allahu binurihi, Allah akaondosha ile nuru, akaondosha nuru, lakini moto ukabaki na majivu yake na mfuke wake. Watarakahum fi dhulumati la yubsirun, akawaacha wako kwenye giza hawaoni. Summun bukmun, summun ni wasiosema, summun wasiosikia ni viziwi, bukmun mabubu wasiosema, umyun vipofu, fahum la yarjiun, hawawezi kujirejea. Hiyo ni aya 17 na 18 vinaambatana. Swali linakuja sasa, nimesikia aya vizuri ya 19, au kaswayibi mina samai fihi dhulumat, au kana kwamba ni wakina nani hao? Wale wale tunazungumzia wale wale wanafiki. Au kaswayibi mina samai, au mfano wao ni mvua. Swayib, mvua iliyotoka mawinguni. Fihi dhulumat, mvua hiyo ikakutana pako giza, yaani mvua ikapiga na kuna giza likali, wa rad, na radu yenye mlio mkali, wa barq, na radu yenye muwako mkali inawaka. Tasawwar, radu inapiga fujo, inawaka moto, inatisha hiyo. Atakufa nani? Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, kwa ukelele wa radu mpaka wakaamua kuweka vidole vyao kwenye masikio, kelele na waudhi. Mina sawaiqi, wanaogopa usitoki moto mbinguni ukawararua. Ausikie mtu alipigwa na radu. Radu ikiwa kali sana inatupaga moto, mtu anakufa, moto unaweza kurarua. Ndio maana zikawekwa dua za mtu kuomba radu inapopiga fujo kwenye suratu Ra'd, sura ya Radu, dua ipo hiyo. Hadhara almaut, wanafanya hivyo kwa kutahadhari mauti. Wallahu muhitun bilkafirin, Allah amewazunguka makafiri. Umesikia hiyo aya? Niirudilie, maana swali langu sijui kama mtaliweza. Nirudilia tena. Ya kwanza msisahau. Nikiuliza swali kama mtasahau, mtaniambia nirudilie. Au kaswayibi minas sama, au mfano wao ni kama mvua kutoka mawinguni, kuna giza, kuna radu, wanaweka vidole vyao masikioni kwa kuogopa kufa, na Allah atawazunguka makafiri. Hiyo ni aya 19. Ya 20, yakadu albarqu yakhtafu absarahum, ile radu inakurubia kunyakua macho yao. Kullama adaa lahum mashaw fihi, ile radu bado angalia kwenye giza, ikiwaangazia wanaona njia wanakwenda. Wa idha adlama alaihim qamu, lakini pia ikizimika wanasimama, hakuna kuendelea, utaendelea basi na uone. Walau shaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, Allah ingetaka ingepeleka kusikia kwao na kuona kwao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah kwenye kila kitu ni muweza. Swali la kumi, hao watu as-sahih kama jinsi alivyonena Ibn Kathir ni watu wa sampuli mbili au zaidi ya mbili. Ni aya gani kali kuliko nyingine? Ni aya gani katika hizi aya mbili? Tumesoma aya ngapi? Tumesoma aya tatu, lakini tumesoma aya nne. Moja, mbili, tatu, tatu, mbili zina Ambatana ni nne. Aya, mathaluhum ya kwanza, summun ya pili. Hizi mbili zina oana. Au kaswayibin tatu, yakadu nne. Hizi mbili za chini zinaoana. Za wapi zinaonyesha ukali? Za wapi zinaonyesha wenye nazo wako vibaya? Nirudie tena au mmesahau?
Ah,
Naam,
ya kupoteza nafsi zao na radhi. Hizi mbili
Radu, radu.
yani kundi la pili ndio nani kali
nimesema hii ya radhi.
ya radu ndo kali. Au kaswaibi minas samaa, kama mvua imeshuka mbinguni, kuna giza, radu, wanaweka vidole masikioni kwa kuogopa kifo.
Sasa
Radu inakurubia kuwanyofua macho yao. Kila wakiangaziwa wanaendelea, kizimika wanasimama. Allah angetaka angeondosha masikio na macho yao. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kundi la pili, mfano wao ni mfano wa watu waliowasha moto. Walipoangaziwa na moto, Allah akaondosha ule moto, wakabaki na mfuke na majivu, vipofu, viziwi, mabubu, hawawezi kujirejea.
Na hiyo na hiyo na
Zote lazima ni moja tu, kashishauriaje hapa ni kundi mbili, lazima uchague moja ambayo inatisha, au uchague ya wapi inaonyesha wenye nayo wako kwenye hali nzito. Hali ya kwanza ni watu wako wamewasha moto ukawaangazia, kisha Allah akaondosha ule moto, kabakia na joto likali na majivu, vipofu, viziwi, mabubu, hawawezi kujirejea. Wa pili ni watu mvua imenyesha, wako kwenye giza, radi ikapiga kali, imekurubia kuwanyakua ile radu kwa moto wake, hadhar moto, wakaweka kwenye masikio yao vidole kwa kuogopa kifo. Hizi ni kundi mbili. Ya hapo kundi iko kwenye ubaya.
suma
Ya kwanza ndio kwenye ubaya. Ya asema ya kwanza kwa ubaya. Sifu.
Na ya kwanza.
Ya kwanza Masudi, ya pili Shisha,
karatu
ya pili karibu,
Ya moto.
ya moto, ya kwanza Aziz kusahau,
Ya pili.
ya pili.
Ya pili.
Sawa, tumachie Ibn Kathir. Sudi sio sema
Ya pili.
Masudi anasema ya pili, unabadilika, kujirejea katika imani.
Ya kwanza.
Tumsikie Ibn Kathir.
Sema.
Kila mtu ameshasikia kundi lake, asikie Ibn Kathir ndio hukumu. Atusharehesha kidogo, anasema anna Allah subhanahu shabbahum fi ishtiraihim ad-dalala bilhuda, Allah aliwafananisha kununua kwao upotovu wakaacha uongofu, wa sayruratihim ba'da tabsira ila al-ama, akafananisha kama ni watu walikuwa wameona wakawa vipofu. Bimastawqada nara, mfano wa watu waliwasha moto, falamma adaat ma hawlahu wantafaa biha wa absara biha ma an yaminihi wa shimalihi, walipoona ule moto ukanufaika kwao, wakaona ya pembezoni mwao, wataanasa biha, na wakawa walipata, yani waliondokewa na upweke kwa ule moto. Ule moto ukawa umezimika, wakabaki kwenye giza likali, hawaoni, hawaongoki. Pamoja na hayo yote, ni viziwi, hawasikii, mabubu, hawawezi kusema, vipofu.
Lau kana diyaan lama absar, hata mwanga ungekuwepo hawangeona. Falihadha la yarji'u ila ma kana alayhi qabla dhalika, fakadhalika haulai almunafiqun. Ndiyo hali ya wanafiki hawa ambao tumewasimulia habari zao jana. Ibn Kathir anaendelea anasema wa fi hadha almathal dilala au dalala ala annahum amanu thumma kafaru. Huyu mfano Allah amepiga, inaonekana kwamba hawa wanafiki walikuwa wameamini lakini wakakufuru pia. Kama mmesikia habari zao jana, mtaona kwamba walikuwa waliamini baadhi, imani inaingia inaenda, kama akhbara anhum ta'ala fi ghairi hadha al-mawdi. Lakini mtu alisikia kisa cha jana akasema mimi sijasikia nafasi moja waliamini, na ndio maana ulama wakatofautiana. Ibn Kathir akasema waliamini kwanza mwanzo, ndio baadaye wakaingiliwa na unafiki. Tuchukue tu kauli moja, tuache zingine. Waqad haka hadha alladhi qulnahu Fakhruddin Ar-Razi. Ibn Kathir ananukuu kwa Ar-Razi anasema watashbih ha huna fi ghayati as-siha. Allah tabaraka wa taala huku kuwafananisha hawa wanafiki na huyu mfano na ile hali yao ya jana ni sahihi kabisa, liannahum biimanihim iktasabu awalan nuran thumma binifaqihim thaniyan abtalu dhalika an-nur, kwa sababu walipopata imani mwanzoni kana kwamba walipata nuru, kisha wakaizima ile nuru yao, fawaqa'u fi haira adhima, wakawa kwenye sintofahamu kubwa, kwa sababu hakuna sintofahamu kubwa kuliko sintofahamu ya dini. Bora uishi katika dunia ujue nishike wapi, kuliko kuishi katika dini hujui ushike wapi. Dini ni safi, ni nzuri, dini imehukumu kila kitu vizuri. Sasa wewe ukishindwa kukosa nafasi ya kushika, maana yake wewe haukuwafikishwa na Allah. Lakini mtu ukiwa ni mtu wa madarasa, mambo yanakuwa mepesi. Zile kauli za baadhi ya watu, mashema tuchanganya, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, tunamfuata nani? Ni kauli za watu wenye hawafuatagi madarasa shehe. Lakini ukiwa unafuata madarasa, unajua ni vipi Muislamu atajishika pindi atakapoona mashehe na tofautiana. Ibn Kathir anaendelea anasema dhalika biannahum amanu, dalili ya kuonyesha kama wanafiki walikuwa waliamini ni kauli ya Allah kwenye sura Al-Munafiqun, dhalika biannahum amanu, wameamini, thumma kafaru, wakakufuru, fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun, roho zao zikapigwa mihuri, wanakuwa hawafahamu. Hii ni dalili wazi kama walikuwa na imani, lakini kwa unafiki wao imani ikaondoka. Hiyo tungali kwenye aya ya kwanza, bado angalia anaisharisha hivyo. Kisha tuende kwenye kundi la pili, lakini kabla ya kundi la pili tulete kwanza Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alifasiri haya maneno kama Ibn Kathir alifasiri, anasema zama anna nasan dakhalu fi al-islam maqdami nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Mtume alipofika Madina kuna watu wameingia katika Uislamu kwa kuamini kabisa. Thumma innahum nafaqu, kisha baada ya hapo wakawa wanafiki. Fakana mathaluhum kamathali rajulin kana fi dhulma faauqada nara, ikawa mfano wao ni mfano wa mtu yuko kwenye giza akawasha moto, ulipomwangazia pembezoni mwake ukafika unazima ule moto, akawa hajui anafanya vipi, anaenda wapi. Ndiyo hali ya munafiki. Kana fi dhulmati shirk, walikuwa ni washirikina mtume hajafika Madina. Faaslam, mtume alipofika Madina akasilimu. Faarafa alhalala walharam, akajua halali na haram na uzuri wa dini.
Wa arafa alkhaira washar, na khaira na shari. Fabaina huwa kadhalik idh kafara, akafika na kufuru. Fasara la ya'rifu alhalala min alharam wala khaira min alshar, akawa hajui halali na haram na hajui shari na khairi. Ya maneno ya Ibn Kathir ananukuu kwa Ibn Mas'ud. Kwani kwa sababu Ibn Kathir yeye si sahaba, lakini akinukuu kwa sahaba maneno yanakuwa na nguvu zaidi. Kisha akatoa na mfano mwingine au akatoa na dalili zingine, lakini ili kundi tushalielewa. Tuende kwenye kundi lingine. Kundi lingine anaendelea Ibn Kathir akisema katika kulisherehesha kwanza la kwanza, anasema mfano wake anna almunafiq takallama bila ilaha illa Allah, ni pale penye munafiki kuamini kwake ni alisema la ilaha illa Allah, kisha baadaye akaenda kwenye unafiki akaivunja ile la ilaha illa Allah. Bado angaliki anakusherehesha ile kundi lielewe vizuri. Kisha Allah akawasifia akasema summun bukmun umyun, akaongeza hilo summun bukmun umyun. Summun ni watu ambao hawasikii, we sema utachoka, hawasikii. Bukmun pia ni mabubu, umyun hawaoni. Au kaswayibi mina sama, kundi sasa la pili. Sasa hilo tujisikie, tujue ni kina nani walipatia hapa. Wa hadha mathalun akhar darabahu Allahu ta'ala lidarbi akhar min almunafiqin. Hivi ndio tutataka tuzielewe hizi aya vizuri sana. Huyu ni mfano mwingine, au kaswayibi minas sama, au kana kwamba mvua mbinguni imeshuka, kuna giza, radu zinawakoromea. Huyu ni mfano wa pili wa kundi lingine la wanafiki. Kwa tufaidike sasa ile ya jana kwamba wanafiki hawakuwa kundi limoja, walikuwa sampuli mbili. Gisi aya zinazozitamka ndivyo gisi zinajifasiri. Wa hum qaumun yadhharu lahum alhaq taratan wa yashukuna taratan ukhra, ni wale watu ambao kuna wakati wasema Muhammad kwenye haki lakini sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna kipindi tena kingine haiko kwenye haki. Hilo kuna wakati linajitokezaga hata kwa binadamu, hata maswahaba waliwahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume, kuna wakati mtu kabisa anakaa na nafsi yake kweli, tusidanganyane. Mtu anajifikiria sasa tumekuja vipi? Sasa Mungu ametuumba, yeye Mungu alitoka wapi? Hakuna wakati mtu anajifikiriaga hivyo. Kuna wakati unakaa una yeye masulisha hajawahi kujifikiria.
Mm.
Yeye yake na imani yake mashallah imethibiti. Basi maswahaba wakamfuata Mtume swalla sallam, wakamwambia Mtume, kuna wakati mtu unajifikiria hayo, unakaa au Mungu na yeye iko na ana wazazi, Mungu hili ni mza alitoka wapi? Imekuwa aje? Yaani unajifikiria vitu kama hiyo. Maswahaba wakamuuliza Mtume sasa. Na hayo maswali ndio yalifanya watu walioshika mkateni Mungu. Mtume alisema wajibu, akaambia hiyo ndio imani. Hapo sasa ndio umekuwa na imani. Sasa mfukuze sheitani, wewe ni sheitani ndio anakuletea hizo habari. Sema auzu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo ndio hawa jamaa. Hii ni kundi la pili. Kuna wakati aya zinateremka, dalili zinateremka, ushahidi unateremka, wanasema Muhammad ni mkweli. Lakini pia kuna wakati wakienda wale washaitani wao, mashaitani wao wanasema muongo, tutapeli. Faqulubuhum fi hali shakkihim wa kufrihim wa taraddudihim, wanakuwa wana sita sita, wajua wanashika wapi. Kaswayib, wanakuwa kama kana kwamba ni mvua.
Nadhani hapo mmeanza kwa mtu akifikiria vizuri, ameanza kuona ni kundi gani la kuwa lizito na lingine la kuwa sio lizito, lakini tutaweka wazi zaidi. Wal ashharu huwa al-matar. Anaendelea fasiri, anasema hii mvua hii na hii barq, yani rado, ikiwauzi hao watu wanaweka vidole kwenye masikio yao, ni kwamba hii hali ni hali ya duniani. Kuna watu duniani wenyewe wako zao kwenye unafiki, hawana shaka, lakini kuna watu wengine mara imani inaingia, mara unafiki, na siku ya Kiyama hali itakuwa ni hivyo. Anasema wa hadha yakunu yauma alqiyama, jinsi watu walivyo duniani ndivyo jinsi siku ya Kiyama itakavyokuwa. Indama yu'ta an-nasu an-nur, siku ya Kiyama sio watapewa nuru, siku tutafufuliwa, kila mtu atapewa nuru. Faminhum man yu'ta min an-nur ma yudhi'u lahu masirata farasikh, kuna mtu atafufuka siku ya Kiyama atapewa nuru itamwangazia mita kadhaa. Hata unafufuliwa wewe unapewa nuru inakuangazia kutoka Bujumbura mpaka Rumonge, na uwanja wa Kiyama ni mrefu Sheikh, huko mnaenda peponi. Hii nuru inasaidia watu, ni kama taa ya kumpeleka mtu peponi. Peponi mbali, huko ngine karibu Sheikh. Sio ilikuwa kanuru kako hapo, utajijua sasa. Sasa kataisha katazima, utajua unaendaje peponi. Na watu watateseka sana Sheikh. Unabaki tu unakutaika njiani. Unaona mtu anapita na mguu yake, bwana ni ngoja bwana. Wewe tuko pamoja msikitini. Unaweza kupata ni ndugu yako. Bwana Seif, nisubirie bwana ndugu yako hiyo. Inshallah tujalie sisi tuwe na nuru mpaka peponi. Anakwambia aje? Irji'u wa rudieni duniani. Na kuna mtu anapewa nuru nyingi, na kuna mtu mwingine atapewa nuru siku ya Kiyama, itamfikisha mpaka kwenye sirat. Sirat ndio kile kilalo cha peponi. Yaani umepita majanga yote ulipita, unafika kwenye sirat sasa. Ndio panabakia kaba kwa Hussein uingie peponi. Yaani ukipita hiyo sirat na ndio nafasi nyeti hapo. Sababu sirat ni ndogo. Ukipita hapo unaingia peponi. Nika kilalo wanakasifia ni kadogo kama unywele. Unaona kanywele, chukua kanywele kamoja ukasema ndio kadogo vile. Yaani inabidi upite huku makini sana. Sasa eti nuru inazimikia hapo. Nuru inazimikia hapo. Ndio pale kuna gari lako lina mkosi. Eti linazimikia katikati ya barabara. Tena uko unawahi ndege. Inazimika katikati ya barabara. Ndege inakuacha. Inatisha sana hiyo hali. Ibn Kathir anaendelea anasema anataka tushareheshie vizuri hii nuru ili tujue hii nuru inakuwa vipi na tutaipata vipi hapa duniani, kwa sababu ndio nafasi ya kuitafuta hiyo hapa. Tujue tunaitafuta vipi hii nuru, mtu awe na nuru yake imuingize mpaka peponi. Anasema kuna watu ambao watakuwa na nuru ndogo na kuna watu wengine watakuwa hawana hata nuru aslan. Kuna watu ambao hawana nuru, au tuepushe.
Mambo mazito.
Mambo ni mazito siku ya Kiyama. Sasa kutoa mtoto ni watu kupambana na kutafuta katika haya maisha ya hapa duniani. Anasema laisa ahadun min ahli tauhid illa yu'ta nuran yawm al-qiyama, hakuna mtu yoyote katika watu wa tauhid isipokuwa atapewa nuru siku ya Kiyama. Fa amma almunafiqu fayutfa'u nuruhu falmu'minu mushfiqun mimma yara min itfa'i nuri almunafiqin. Munafiq nuru yake itazimika. Kisha kafara sehemu sasa hizi au ukizichunguza, utaona kwamba annasu aqsam, watu watakuwa vipengele tofauti. Mu'minuna khullas, watakuwa waumini original, lakini pia wahum mausufuna bil ayati al-arba'a fi awwal al-Baqara, ndio wale ambao zile aya nne mwanzo wa sura al-Baqara. Wa kuffar khullas, na patakuwa makafiri wa original, ndio wale ambao aya mbili baada ya zile aya za waumini katika sura al-Baqara. Wa munafiqun, na wanafiki pia wako kundi mbili, khullas, wanafiki wa original, wa hum almadrubu lahum almathalu annari, wanafiki wa original ndio wale walipigiwa mfano wa moto. Wa munafiquna yataraddadun, na pako wale wanafiki utasema kama ni made in China, yani pirate, yani yataraddadun, mara wanaamini mara wanarudi kwenye ukafiri. Kwa hiyo kundi la wapi lepesi?
La pili. Zote mbili zinatisha.
Lakini la wafadhali
Za pili.
la pili ndio la wafadhali. Ukisikia kisi Mungu alivyosema, tunaona la pili la wafadhali. Sikia la pili, mvua inanyesha kwenye giza, radi zinapiga, radi ikipiga zinawaka moto, wanaona njia, wanaenda shida lazimika, lakini wanapiga.
Lazima. Hatua.
Lakini ule wa kwanza moto umezimika sasa, ni kipofu, ashakiziwe, haoni, anaenda wapi?
Ilikuwa michezo.
Hawezi akaona
Ilikuwa muhimu.
Na ndio maana Ibn Kathir akasema wahum, anajirejea, wahum akhaffu halan min alladhina qablahum. Ibn Kathir anasema hawa wa pili ndio ambao hali yao ni afadhali kuliko wa kabla yao, wale wa mwanzo. Wale ni wanafiki, wale wa originali. Kisha Ibn Kathir akaleta akasema, na kwenye Suratu Nur Allah ndo akatusimulia kwa urefu makafiri jinsi walivyo, na wenyewe wanafanana fanana hivyo hivyo na zile kundi zao. Lakini akaendelea akisema tunapata waumini wako kundi mbili, wako muqarrabun, waumini wako muqarrabun na wako waumini abrar. Katika Suratul Waqi' Allah anataja waumini muqarrabun ni wale ambao yakisikia Allah amesema na mtume anafanya. Tumuombe Allah tu katika hii ile kundi, na yani anakupia kheri zote, haachi kheri, anishafanya anakupia kufanya kheri.
Amina.
Hao ni muqarrabun, ndio wale watu ambao wataingia peponi bila sababu ya adhabu, na ndio watakuwa na nuru yao, hawana stress.
special
Siku ya Kiyama kuna watu wanafufuka hawana stress mpaka dunia, mpaka peponi.
maswahaba
Na watu wengine sheria.
Leo Allah anasema thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, anasema kundi likubwa la wazamani ndio wataingia hivyo, lakini waleo wako wachache, wana stress. Yeye fasi zote anajitahidi, maadamu ili jambo limeagizwa na Allah, najitahidi kadri ya nitakavyoweza, nitatumia na zile nguvu zangu ndogo, ili Mungu aone kama hapa yani nimeishiwa nguvu. So sasa mimi siwezi. Ama abrar ndio wale ambao kuna yenye wanawashinda. Na makafiri pia wako kundi mbili, wako wale makafiri ambao wanahamasisha watu kwenye ukafiri, na wako wale makafiri ambao tu wanawaigia wafuasi.
Nawafuatilia.
Hawa abrar si kama vile kidogo tutaingia motoni mwisho mwema.
Ndio wale wanasema hivyo, cha muhimu ni mwisho mwema. Lakini au sio abrar, au ni wale ambao kwa sababu na watu waliotaja Allah kwenye Qur'ani sampuli tatu. Hii waqia mpaka sampuli tatu kwenye suratu Fatir, lakini kwenye waqia sampuli mbili zinarejea peponi.
Kuna wataingia peponi bila hisabu bila adhabu, ndo almuqarrabun, na kuna wengine wataingia peponi lakini kwa hisabu, ndo abrar. Wako sasa la tatu ndo Allah kwenye sura Al-Waqi'a hakujitaja, ndo wale ambao wanafanyaga madhambi, ndo hao walisema huyo, hao wataingia peponi lakini wametipita kwanza motoni, wengi wao. Lakini kwa hiyo Ibn Kathir anasema sasa hizi aya zinaonyesha kumbe wanafiki wa sampuli ule unafiki mkubwa, sababu sasa unafiki wa sampuli mpaka wanafiki ambao ni unafiki mkubwa unamtoa mtu katika Uislamu, na mpaka unafiki ambao haumtoi mtu katika Uislamu. Huyu unafiki ambao unamtoa mtu katika Uislamu, huyu unafiki unamtoa mtu katika Uislamu, na wenyewe kwa sampuli mbili, munafiqun khalis wa munafiqun fihi shu'ba min nifaq. Kuna mnafiki yeye ni mnafiki kabisa original, kama kina Ubay bin Salul, Abdullah bin Ubay bin Salul. Na kuna munafiki ambaye ana vipengele vya unafiki, mara yuko kwenye unafiki, mara anatubia, mara anarudi, mara anatoka. Kwa hiyo hao ni sampuli tofauti za wanafiki, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, maana yake ni sahihi, upokezi wake ndio sahihi, alqulubu arbaa, roho za wanadamu ziko sampuli nne. Roho za wanadamu zote ziko sampuli, kila mtu atazame roho yake iko wapi. Qalbun ajrad, kuna mtu ana roho safi, fihi mithlu siraj, iko kama taa yazhar, inaangaza. Roho yake safi iko kama taa. Ulama wanaifasiri hii roho wanasema ai laysa fihi ghillun wala ghishun, ni roho haina fundo wala trisheri kwenye mambo ya Mungu. Hakuna kutrisheri mambo ya Mungu. Mtu anayasimama vizuri kabisa, anayapeleka kadiri awezavyo, imani yake imejaa. Hii ni roho ya kwanza. Allah tujalie miongoni mwao. Roho ya pili, roho iko na ukingo. Roho iko na ukingo, ay alayhi isha an samai alhaq wa qabuli, ni roho iko na ukingo kusikia haki. Yaani kusema asikie haki nitapitwa, jasho zitawatoka, hasikia atakupelekesheni. Na roho ya tatu mankus, qalbun mankus, ay arafa aliman thumma, ni roho imejua imani ikabadilika, ikamitoka yeye ikabizira. Na roho nyingine musfah, roho nyingine ya mwisho musfah. Hiyo ulama wanaisifia, wanasema ni roho ambayo iko na kote mbili, iko huku na huku, ndumu ya kuwili, haitosheki sehemu hata moja. Kwa hiyo Ibn Kathir akafika na anasema watu siku ya Kiyama, sasa ile nuru wataipata kutokamana na amali zao hapa duniani. Nuru watu wataipata kutokamana na amali zao hapa duniani. Kadiri ya mtu anavyofanya bidii duniani ndivyo jinsi Allah tabaraka wa taala atampa nuru siku ya Kiyama. Kwa hiyo yule mtu ambaye amekithiri kuwa na vitendo vizuri, basi nuru yake pia siku ya Kiyama itakuwa kubwa, itamfikisha atakapo. Na yule mtu ambaye vitendo vyake ni vidogo, nuru yake itaishia njiani. Kwa hiyo wale watu wanasemaga cha muhimu tu si mimi ni Muislamu, wasikie vizuri. Kweli kuna watu ni Muislamu kweli utaingia peponi, lakini utakuja kuingia peponi umechoka. Wewe tasawwar, nuru yako imezimikia kwenye sirat, umepita sehemu zote, umepita sehemu ya vitabu wakakupa mkono wa kulia, umepita sehemu kufufuka na kiwi kikali, watu watafufuka na kiwi kikali, Unahitaji kunywa maji, umepita mpaka kwenye kisima cha Mtume, unataka kunywa maji kwenye kisima cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, umepita huko wote, panabaki tu kidogo, unaiona pepo ndio ile, eti nuru inazimika. Ndio wale wa Afrika wenye kupenda kuchelewa, nimeona kanani kapicha kao pamoja, wameenda airport wamechelewa, eti wakimbizana ndege iwa ngoje. Ndio hizo habari. Yaani mtu anaingia peponi umetabika. Kwa hiyo Waislamu ndio tunapata siri ya Mtume aliposema la tahqiranna min almarufi shay'a, usithubutu kudharau jambo lema hata kidogo, usidharau jambo jema hata kidogo. Walau an talqa akhaka biwajhin talq, hata basi kumtabasamia ndugu yako. Utana ndugu yako anatabasamu, unacheka, unamchekesha, na huyo pia ni wema, usiudharau. Ndio umekosa tende ya kumpa, kipande cha tende hukumpa, basi hata kumpa maneno mazuri, kumfurahia, kumtabasamia, kumchekea, na hili usidharau. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu watu watahitaji amali siku ya Kiyama, na ni wakati tena hakuna kufanya amali. Tumalizie na kauli ya Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nnasu, Allah asema kwa Qur'an, ya ayuha nnasu, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni mola wenu ambaye alikuumbeni, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na wale waliokuwa kabla yenu waliowaumba pia huenda mkamcha Mungu. Ibn Kathir anasema hii aya Allah alifika na washauri zile kundi za wanafiki na kundi za makafiri kwa vipengele vyake vyote, akawashauri Allah, enyi watu sasa mcheni Allah aliyekuumbeni na waliokuwa kabla yenu. Yani Allah anawapa mawaidha bado wangaliki hapa hapa duniani. Huo ndio ushauri wa Allah tabaraka wa taala. Nimalizia kwa kisha aya zikaendelea chini ambazo tutaziendelea inshallah kesho. Basi tuishie leo darasa la leo hapo, kwa sababu maswali madogo. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam. Yeah.
Shukrani.
Kwenye somo kuna maswali?
Hakuna swali, Sheikh.
Naam, kuna swali huko kwetu. Naam.
Hao ambao watakaopita katika surati, nasikia kuna baadhi ambao watapita wakitambaa kwa matumbo, ni watakuwa wametoka motoni au wanakuwa wamefanya matendo gani? Surati na matambaa.
Watakaopita kwenye sirat ni Waislamu wenye wanaenda peponi na pia hata makafiri, kwa sababu watu watakaopita kwenye sirat watakuwa sampuli tofauti. Sampuli ya kwanza, kuna watu wenyewe hawataweza hata kupita, kila wakipita, kwa sababu kwenye sirat penyewe kuna hata ndoani, kila wakipita ndoani zinawaroa, zinawatupa motoni, kila wakipita zinawatupa motoni. Na kuna wengine watapita muda mrefu sana, kwa sababu wanaenda wananyata, wanaogopa. Lakini kuna watu watapita kama radi, na kuna watu watapita kama farasi yenye kukimbia, na kuna watu watapita kama ngamia, na kuna watu watapita kama mtu mwenye anafanya tizi anakimbia, na kuna watu watapita kama mwenye kutembea kama kawaida, anaogopa, anatahadhari, anaweza kaanguka. Na kuna watu pia watapita anaenda anasunda kama kilema vile, na kuna watu pia watapita wanatambaa, na kuna watu watapita wanatembelea tumbo. Yani hao sasa ni uoga mwingi. Sasa miongoni mwao hao kuna wenye watadumikia, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'an, wa in minkum illa waridha, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa atauingia moto. Kuingia moto makusudi yake ni kupita kwenye sirat ambapo chini yake pako moto. Sasa amali za watu ndio zitawasababisha na ndio zitahukumu Mtu kupita haraka au mtu kupita hali ya kuwa anaenda anasunda na kuchelea kuzama na kuanguka. Kwa hiyo hii yote yatuhamasisha sana mtu tujitahidi katika maisha ya dunia kupambana mpaka mtu ufe unasema naam, nimejitahidi, nimefanya. So mtu unaachaacha unasema basi yengine Mungu atajazia, Mungu atajazia hiyo.
Inna Allaha ghafurur rahim.
Makadara.
Na kusema Allah ni yeye, kusema kadara au Allah ni ghafurur rahim, Allah anasamehe bana, acha mimi nijipe raha, makadara ashanitangulia, acha basi Mungu ameshanipangia hivyo, pote ile ambayo
Somo hapo sio nafanya kazi. Somo Mungu amejigamba ni ya kwake.
saumu inafanya kazi. Lakini sasa chama cha Abul Layth Samarkandi nakwambia, Allah anasema leo tumesoma aya katika sura Al-An'am inasema hivi, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na jema anapata 10. Abul Layth anakwambia Allah anasema atakayekuja, hakusema atakayefanya. Hapo tofauti ya mtu kufanya na kuja na ile jema. Unaona, sisi tunasoma, tumefanya, tunasali, tumefanya, lakini je, hii sala yetu na hii somo yetu tutaweza kuja nayo siku ya Kiyama? Kuja ndio ngumu, kufanya tunafanya, kuja nayo. Kuja maana yake nini? Hii umemaliza kusali hii sala na saumu, uendelee unazisitiri, uendelee unazichunga zisiporomoke. Ule mtu ambaye Ramadhani ikiisha anarudi kwenye vurugu zake, amechunga? Hakuchunga. Allah anasema wala tubtilu a'malakum, msibatilishe amali zenu. Kuna watu watakuja siku ya Kiyama wamebatilisha amali zao. Kwa hiyo cha muhimu sio mtu nishafanya mimi alhamdulillah saumu, Allah anasema ni ya kwangu mimi. Hiyo sio muhimu sana, lakini muhimu sana ni wewe kuifanya, kuwa makini sana uiendeleze. Na ndio maana Allah akasema walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, waumini ni wale wanapofanya vitendo vizuri wanazidi kuwa na uoga. Kwani kwa sababu haujui Allah anaweza akichukua. Ndio maana Allah kawalaumu watu kwenye Qur'an akasema afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqawm alkhasirun. Hivyo wewe unatulia kabisa, unajiamini kabisa kwamba haina neno, Allah hawezi kukufanyia kitimbi, Allah hawezi kukubadilishia imani yako, Allah hawezi kukuadhibu. Mtu mwenye anajiamini anaona kama yeye ndio mtu wa peponi, anaona kama shafaulu, sio saumu nyingi. Tumezeeka kwenye madarasa na kwenye madhikri na kwenye manini, sisi ndo sisi. Sheikh, basi Allah anasema wewe umehasirika kwenye Qur'an. Inabidi mtu kuishi na uoga daima. Hiyo ni manhaji ya Murji'a. Ndio wanasema kwamba na moto na peponi wala msina uoga. Sisi tuingia peponi, Mungu ashatuahidi pepo. Hiyo ni manhaji mbovu ya Murji'a. Lakini mtu wa imani anakuwa anachanga uoga na kutaraji. Fasi ya kutaraji kweli unataraji inshallah Allah atatupa. Lakini fasi tena ya kuogopa unaweka uoga. Sasa fasi ya kuogopa ni fasi ambapo, fasi ya uoga ni fasi ambapo kwenye raha. Mtu ukiwa kwenye maisha mazuri kuna raha, uko na afya, unakula vizuri. Sasa uko Ulaya inabidi uwe na uoga sana. Kwani kwa sababu inaweza kuwa istidraja min Allah. Allah anakupa kama ndipo kuadhibu. Lakini pia ukiwa kwenye wakati mzito, hapo unastahili kumtaraji Allah, kujipa kifua kipana. Mathalan uko unaumwa, uko kwenye magonjwa, au mfano mtu uko vitani, uko kwenye sakaratul maut, hapo ni pasi ya kumtarajisha mtu na kumpa mtu kifua kipana. Kinyume na hivyo, inabidi watu kuwa na uoga. Hasa kule Maafrika watu kuna njaa nyingi, ni nafasi ya kuwapa watu morali, kwa sababu wenyewe kwanza wako na uoga wao, wako na njaa, hao wanastahili ndio morali. Ndio maana unaweza kuingia na mtu wa Afrika msimu, unasikitika, unasikitika, wana wallahi maisha ni magumu, maisha ni hatari. Uwe fura muongeza uoga mbele na mtu moto Mjikinge na moto wa Mungu. Huyo unaambia watu wanaambia inshallah hiyo njia yenu Allah kulipeni nyinyi kushikilia ibada, mna thawabu nyingi, ni mtihani Allah alikupeni, mjitahidi kutofanya makosa, mpambane. Lakini watu wa Ulaya inabidi kuwapa mawaidha mazito kwa sababu kila siku wanashiba, hawana uoga, Na ndio maana wana wengi ni waovu, kwa sababu mtu akiwa kwenye maisha mazuri huwa mara nyingi anamsahau Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kabisa.
Sheikh, tofauti ya roho na nafsi wala ni kitu kimoja jina tofauti?
Naam. Tofauti ya nini?
Roho na nafsi.
Wako tofauti. Roho na nafsi tofauti ipo, ingawa kuna wakati unatumiwa kwenye sehemu moja, lakini tofauti yake ipo tofauti, inatumiwa ahyanan. Ukichunguza kwanza nafsi yenyewe katika Kiswahili tunataka roho, kisha aruhu yenyewe mkiarabu Kiswahili tuibadilisha tukaita nafsi. Ukisikia Mswahili anakuambia nafsi, anakusudia aruh katika Kiarabu. Akikwambia roho anakusudia an-nafs katika Kiarabu. Una maajabu. An-nafs katika Kiarabu ni hichi cha winji, hichi kinyama hichi. Hata ukichinja kuku kuna kile kinyama Kiswahili tunaitagaje? Roho. Sisi tunaitaga. Ewa mimi nimechinja, mtalipa roho. Ndio kwa sababu zamani mpeni shehe roho, ile roho ile kuku. Kwa sisi Waswahili tunaita kile kinyama ndio arruh, tunaitaga roho, lakini Waarabu kile wanakiita nafsi. Kisha roho yenyewe ndio ile ambayo Mtume swalla salam ameisifia kwa sifa nyingi, kisha watu wa falsafa wakatofautiana sana, watu walioshiki. Ukiingia kwenye mitandao utaona makubwa wametofautiana kauli 1000, mpaka ulama wanakuambia migongano ya kauli zao ndio dalili ya kwamba wako katika batili. Kauli 1000 kwa wanatafuta roho ni nini? Allah anasema yasalunaka ani ruh qul ruh min amri rabbi wa ma utitu min alilmi illa qalila, wanakuuliza kuhusu roho, waambie roho kutoka kwa Allah na elimu ya roho nyinyi mmepewa ndogo. Ukitaka kujua roho vizuri, rudi kwenye maneno ya Mtume. Mtume alisifia roho kwa sifa kadhaa, miongoni mwazo akasema inatembea anga. Bali Allah amesema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra. Mtu kishalala tu, watu wenye kufa kwa sababu kule mbinguni, ukilala umekufa, ile roho yako inafanya inatoka mbinguni, na ukifa pia inatoka inaenda mbinguni. Sasa Allah anasema unapolala kwenye usingizi, Allah anachukua zile roho. Kuna mtu ambaye ataamka asubuhi, Allah anairudisha ile roho. Ndio pale mtu anashtuka. Hauwezi ukashtuka kama roho haijarudi. Na kama ndio kifo chako hakuna kuamka asubuhi yako siku ya kiyama, ile roho haurudishi. Ingawa kuna hadithi si sahihi inasema hivi, mtu akitaka kufa lazima ashtuke. Haiwezekani ulale uendelee mpaka siku ya kiyama, haiwezekani. Lazima ushtuke za umoja sakaratul maut, ushtuke za usiku, jasho zikutoke, ukate roho, hakuna ya kuendelea. Na hii nadhani ndiyo hali kisivyo. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza. Mtume akaisifia roho inakuwa inatembea, inapanda, inashuka. Akaisifia tena inaonekana, mtu anapokufa mtaona macho yake yanatazama, yanakuwa yanatazama roho yake, anaona jinsi inavyoenda. Akaisifia roho ina rehe. Mtu akifa ni mtu mwema, roho yake inanuka rehe, inanukilia miski. Kwa mtu muovu inanuka rehe haya. Akaisifia inashikika, malaika wakija kutoa nafsi wanashika ile roho. Ikiwa ni mtu mwema wanaishika, wanaweka kwenye ni mtu mwema kwenye kitambaa kilichotolewa peponi. Ikiwa ni mtu muovu wanaishika, wanaiweka kwenye kitambaa kibaya cheusi kimetoka motoni. Hii ni tafsiri ya roho Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini watu walioshika waje kutufasiria roho, wengine wakasema ni upepo, Wengine wakasema ni kanyama, wengine wakasema ni kakitu akaonekani, wengine wakasema kauli kama 1000. Lakini roho ndio hiyo gisi Mtume swalla salam alivyoisifia. Ukichukua gisi Mtume alivyoisifia ndio utaelewa. Kwa hiyo roho ni kiumbe ambacho Allah amekiumba akakiweka kwenye mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu hauwezi kufanya kazi mpaka iwepo roho. Na kuna watu wa falsafa wanasema kama roho ilikuwa kabla ya mwili, roho ndio imeanza kuumbwa. Kwa ushahidi eti kwamba wewe hauoni mtoto akiwa kwenye tumbo la mama yake akifikia miezi 4, Allah anamtuma malaika na roho aje kumpulizia ile roho. Kwa hiyo inaonekana kama ile roho ilikuwepo, lakini sahihi kwenye madhhabu ya Ahlusunna wal Jamaa, roho na kiwiliwili vyote ni vitu vimeumbwa kwa pamoja, hakuna cha kitangulia nyingine. Hawa watu wa falsafa ndio wale watu wanataka kusema kwamba mwanadamu ni roho, na ndio maana wanakuambia kwamba dunia haitaisha. Wewe ukifa ni mwili wako ndio umechoka, lakini ile roho haichoka kwa sababu imeumbwa kabla yako na inaendelea. Lakini sahihi, ukifa wewe kweli unaoza kwenye kaburi lako, roho haiozaki, unaingia peponi, inabaki peponi ya watu wema, iko peponi ya watu waovu, inabaki motoni. Na roho baada ya Allah kuiweka kwenye mwili wa mwanadamu hairudi tena kufa. Pale penyewe wanaichomoa ile roho, kuchomoa ile roho kwenye mwili ndio kufa, ndio kufa, kisha haitakufa. Na baragumu siku itapulizwa, kila kitu kitahiliki, isipokuwa kuna vitu havitahiliki. Miongoni mwa hivyo vitu roho haitahiliki. Sasa watu wa falsafa wanaichezea hii roho, wakisikia hayo yote wanasema inaonekana kwamba roho ni kitu ambacho ni cha milele, lakini watu wa sunna wanajibu, wanaambia nafsi itakufa. Kufa kwake ni kutolewa kwenye mwili, ndio kufa kwake. Ikishaingia imekwisha kufa tayari. Hiyo ndio roho kwenye misingi sahihi ya Uislamu.
Shetani swali hapo, mtu akizimia roho yake inaenda sasa.
Naam. Mtu akizimia roho yake inatoka.
Ndio.
Mtu akizimia roho yake inatoka, ni kama kusinzia. Allah anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah anaziua nafsi zinapofikia kifo chake na zile hazijafikia kifo chake katika usingizi anaziua. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayursilu alladhi qada alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Anafika anabakia na zile ambazo wakati wake wa kufa umefika, na anazituma zile ambazo wakati wake ungaliki. Acha nikunukulia hapa, nimepata kidogo masala ya nafsi na roho kwenye kitabu. Ulama wanasema hivi, nadhani huyu atakuwa kama sio Ibn Qayyim, atakuwa ni Ibn Al-Qurtubi. Anasema arruhu wan nafsu shay'un wahid, roho na nafsi ni kitu kimoja. Wa annahu jismun latifun mushabiku liajsami almahsusa, ni mwili, roho ni mwili mwepesi, yujdhibu wa yakhruju, yujdhabu wa yakhruju, huwa inaweza ikakogotwa na ikatolewa. Wa fi akfanihi yulaf wa yudraju, na inaweza ikafungwa kwenye sanda yake. Wa bihi ila samai yaruju, na inaweza kapandishwa mbinguni. La yamutu wala yafna, roho haitakufaga baada ya kutolewa kwenye mwili, wala haitooza wala haitoisha. Wa huwa mimma lahu awwal wa laysa lahu akhir. Unaona uzuri wa kunukuu kwenye kitabu. Roho ni katika vile vitu ambavyo ina mwanzo haina mwisho, kwa sababu vitu viko sempuli. Kwa kitu hakina mwanzo hakina mwisho. Nani? Allah hana mwanzo na mwisho. Kwa kitu kina mwanzo na kina mwisho. Nani? Mwanadamu. Kwa kitu kina mwanzo kina mwisho. Nini? Tunazungumzia roho.
Roho roho iko pamoja na Mungu.
Eh?
Kina mwanzo lakini hakina mwisho.
Ina mwanzo ina mwisho.
Mungu ana mwanzo na mwisho.
Mungu hana mwanzo wala mwisho, lakini roho yenyewe ina mwanzo haina mwisho. Na sio roho tu, hata viumbe ambao wako peponi.
Mm.
Peponi si kwa wanawake Mungu aliumba, wale wana mwanzo wakati Mungu aliwaumba, lakini hawana mwisho.
Mm.
Siku ya Kiyama baragumu ikipulizwa kila kitu, kullu shay'in halikun illa wajha, katika suratul Ankabut aya, katika suratul Qasas aya ya mwisho, kila kitu kitahiliki isipokuwa Allah.
Okay.
Na wanufika fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Baragumu itapulizwa, vitu vyote vitakufa isipokuwa venye Allah hata atataka visife. Miongoni mwazo roho iko peponi na motoni, viumbe viko peponi na motoni havitohiliki. Hata wale malaika wako peponi na motoni hawatohiliki, au ni wako na mwanzo hawana mwisho.
Mbona mwisho?
Lakini sasa, je, kuna kitu ambacho hakina mwanzo kina mwisho? Hicho kitu hakipo, kitu hicho hakipo. Ni masala ya kwenye akida waliachezea kidogo, wakamtuhumu kwa hiyo Ibn Taymiyyah kwamba anasema hivyo kama kuna vitu viko na mwanzo havina mwisho, lakini walimsemea uongo. Almuhimu, tuendelee kwenye roho. Wa huwa biainaini wa yadaini, roho iko na macho mawili na iko na mikono miwili. Wa annahu dhu rih tayyib wa khabith, kuna roho iko na rehe nzuri na kuna roho iko na rehe mbaya. Kisha anasema muhaqiq kitabu hicho cha Tadhkira, ikhtalafa an-nasu fi musamma an-nafsi wa ruh, ulama wametofautiana kuhusu masala, hal huma mutaghayyirani au musammahuma wahid, je ni kitu kimoja au ni vitu tofauti? Fatahqiq anna an-nafsa tutlaqu ala umur wa kadhalika ar-ruh fayattahidu madluluhuma taratan wa yakhtalifu taratan. Ndio nilikuwa nikwambia na nafurahi kuona minukuu sahihi. Nafsi na roho ni vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye mambo fulani. Kuna wakati maana yake inakuwa ni moja na kuna wakati maana yake inakuwa tofauti. Fanafsu tutlaqu ala ruh, kuna wakati nafsi inaitwa roho, walakin ghalib ma tusamma nafsan idha kanat muttasila bilbadan, lakini mara nyingi mpaka nafsi iitwe nafsi ni pale ambapo iko na mwili. Hiyo ni tofauti ya nafsi na roho. Mpaka iitwe nafsi ni pale penye iko kwenye mwili. Ukichunguza dalili nyingi, Allah hata mtume akisema nafsi ni pale penye iko namzungumzia mwanadamu. Tazama kisa cha Isa, Allah tumesoma jana, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, wewe unajua yenye yako nafsini mwangu, lakini sijui yenye yako nafsini mwako. Isa anamwambia Allah, wewe Allah unajua yenye yako nafsini mwangu, lakini mimi sijui yako nafsini mwako. Kwa hiyo na ya Allah iko na nafsi, na Allah iko na nafsi.
Allah anaitwa nafsi.
Kwa kifupi
Sio kama ile hapo kuna nini?
sio kama ya kwako itaishi, itakufa, itaoza, itatoka kwenye mwili.
Ila vile sisi kuna nafsi.
Yeye nafsi yake ni nafsi ya Allah, inamstahiki, imekamilika.
Eh, sisi.
Nani kaiweka sasa?
Na
Nani kaiweka nafsi?
Logique
nafsi sio lazima iwe iliwekwa. Wewe ukisikia nafsi sio eti imewekwa. Nafsi ya wanadamu, wewe unasikia sisi tuna nafsi, unafikiri kama imewekwa sababu Allah ndiye ameiweka.
Mm.
Lakini yeye Allah ambaye alituwekea sisi nafsi, yeye hawekwi nafsi.
Hmm.
Sio yeye ni Allah.
Sasa vile kuna macho.
Amejumba ni nafsi ikakuwepo. Yaani akasema Allah, astaghfirullah.
Sema tukusikie. Sema, naam, ndio masala ya akida hayo watu wa lojiki wanachezea. Kama kuuliza jinsi unavyojisikia utaelewa.
Kwa siko na macho.
Watakuchanganya watu wa lojiki. Unasema
Kuna macho, kuna mkono.
Nafsi yake, nafsi ya Allah yani hatuwezi kuipiga mfano.
atupige mfano.
Lakini sasa kama Allah amekuwepo mwanzo, manake na nafsi yake ilikuwepo,
Imekuwa
na nafsi ya Allah haitakuwa na mwisho.
haina mwisho.
Wala mwanzo na mwisho.
Haina mwanzo wala mwisho.
Sasa unasema kama nafsi unaita iko yake mwili, na Allah kuna mwili sasa.
Inaambatana hiyo haikubaliki.
Umesema
Watu wanasema Allah yuko na mwili ni watu wanaitwa mushabbiha. Mushabbiha ni watu walimfananisha Allah na viumbe au wamepotea na upotofu, bali kuna wenye waliokufurisha. Na Ahlusunna wal Jamaa wanathibitisha sifa ambazo Allah amethibitisha kwenye nafsi yake kwenye Qur'an, wanathibitisha zina mustahiq yeye, na zile sifa ambazo Allah amenyamazia wanazinyamaza, na zile sifa ambazo Allah amekatalia nafsi yake wanamkatalia.
Miongoni mwa sifa ambazo Allah amethibitisha nafsi yake akasema yuko na macho. Na wenyewe wanasema yuko na macho. Mtu asema sasa yuko na macho, yuko na mwili. Sio kila kitu ambacho kuna na macho kina mwili. Allah akathibitisha nafsi yake kwamba yuko na mikono miwili. Tunamthibitishia kama Allah yuko na mikono miwili. Allah akathibitisha nafsi yake kuna vidole vitano. Tunamthibitishia kama Allah yuko na vidole vitano. Allah akathibitisha nafsi yake juu ya arshi. Tunakubali kama Allah yuko juu ya arshi. Na kuna vitu ambavyo Allah amekataa kwenye nafsi yake. Akasema wama masana min lughub, mimi sichokai. Sichokai. Moja kwa moja hapo ukijua venye Allah amejithibitisha nafsi yake na alijikatalia moja kwa moja utaona kama Allah yuko tofauti na sisi.
Asilalagi.
Utaona kama ni Allah ni Mungu ambaye inabidi tu tuseme alisema yeye. Yeye amesema tuheshimu tu hivyo hivyo. Maana hatuwezi kumjua. Hatuwezi tukamchakachua mpaka siku ya kiyama atakwambia mimi ndio huyu, sasa nione nini sasa?
Precious.
Mchamuona sasa ndio sasa nenda sasa peponi sasa mwanze kusema sasa. Mwanze sasa kuikaa bana mmemwona Allah aje. Hapo mnakosa, lakini haujamuona Allah haiwezekani. Akasema kama yeye achokaje. Hivi kweli mtu mwenye na macho na mikono si achokaje? Allah akasema lalai. Hivi kweli mtu kuna macho asilali kweli?
Na roho.
Moja kwa moja na iko na roho asilali, asipumzike. Unaona kama ni tofauti. Yani Allah Tabaraka wa Taala ndio ile hadithi inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Allah alimuumba Adam kwa sura yake. Maana yake alitupa sisi wanadamu kwa kutukuza baadhi ya sifa zake, lakini zetu ziko na upungufu mwingi sana. Zetu ziko na upungufu mwingi. Kwa hiyo huyo ndo Allah. Kisha chukua kaida ni muhimu tatu katika madhhabi ya Sunna Jamaa. Ukizihifadhi utapona sana mambo ya watu logiki. Kaida ya kwanza, sifa zote Allah amejisifia tunamsifia. Pili, sifa ambazo amekataza upungufu tunazikataa, zenye nyamazia tunanyamaza. Mathalan kama mwili, hutopata hata dalili moja Allah anasema na mwili au hana mwili. Kwa hiyo haijuzu kusema Allah yuko na mwili au kata kama Allah yuko na hana mwili. Hautapata hata nafasi moja Allah anasema yuko na masikio. Kwa hiyo haijuzu kusema Allah yuko na masikio na haijuzu kusema kama Allah ana masikio. Sasa ikoaje? Wewe siku ya kiyama ukimuona ndio utajua ikoaje. Na ndio maana Ibn Qayyim anasema man fakara fi dhati llahi swara majnun. Ukikaa chini uko unafanya research ya Allah utakuwa mwendawazimu. Nafsi yako tu iko kwenye kifua chako, ifanyie research kwanza uijue. Au akili yako. Ukishindwa kuijua basi utamjua Allah vipi? Chenye kiko kwenye nafsi yako, kwenye mwili wako, pasua ukijue, ukishamaliza kukijua ndio sasa mtafute Allah. Lakini kama kimekushinda hicho, na Allah amefanya makusudi kabisa, akatupa sisi kwenye mwili wetu, au madaktari na elimu zao zote, wazungu na elimu zao zote, wanaonaga mwili wa mwanadamu wote, lakini waambie waione roho ile ambayo mtu ikimtoka na kufa, ikiwa iko pamoja na anaishi, hawawezi kuiona.
Inaitwa kwali.
Ndio hapa anasema mara nyingi nafsi inaitwagwa ikiwa ni mtu kuna wa amma idha ukhidhat mujarrada fatasmiyatuhu aghlab alayhi, ama ikiwa kama nafsi haiko pamoja na mtu ndio inapelekwa mara nyingi inatoka roho. Hiyo ndio tofauti kubwa sana baina ya roho na nafsi. Tizama zile dalili Allah ipo ile hadithi inasema al-arwahu junudun mujannada, roho ni majeshi yenye kufanana. So sikia, roho ni majeshi yenye kufanana. Kisha Mtume akaendelea akasema zinapokutana nafsi, amesema roho zikikutana zile zinapendana, zile zinaelewana, zinafanya zinapendana, na zile zinachukiana, zinakataana, zinafanya zinachukiana. Akaziita roho kwa sababu kwanza haziko mwilini. Yaani maana yake hii hadithi ni pale penye mtu akilala, roho zinapanda mbinguni, roho zetu zinapanda mbinguni, zinakutana shehe. Zikikaa kikao kimoja zikaelewana, ndio pale asubuhi mnasikia mnapendana. Kukutana kwa wakati unaweza kumpenda hata mtu mjakutana naye, au msomi anampendana sana, na msomi wa Qur'an amjakutana naye unampenda. Hapo roho zetu zimekutana zikapendana.
Lakini pia kuna wakati unamchukia mtu bila sababu. Chukia mtu bila sababu, wakati mtu amechafuka nafsi, akuchukia. Roho zenu zimekutana usiku huko kwa Mungu zikakimbiana. Kwa kifupi, mtume akaziita roho. Ndio aliita roho. Kwani wanasema haziko kwenye mwili. Lakini pia zikiwa kwenye mwindo, Allah anapenda kuziita sana nafsi.
Labda swali. So, roho zinapendana, Mwenyezi Mungu kama zikutanisha kule barzakh.
Zinakutana mbinguni. Barzakh ni zile zilikufa. Zilikufa ndio zinakutana barzakh, lakini zile ambazo zilikufa zinakutana mbinguni.
Kusinzia
Na hata Ibn Qayyim anakuambia nafsi inapopanda mbinguni zinaweza zikakutana zile zimekufa.
na kuzimia.
Ndio pale uko unalala unamuota mtu, inakuwa nafsi yako imekutana naye, imekutana nafsi yake mbinguni. Umeona, ukimwota kama uko unaongea, unakuwa umeongea, hasa ikiwa ni nafsi, ikiwa ni ndoto ya Allah. Lakini ikiwa ni ndoto ya sheitani, kuna wakati inakuwa tu ni uongo au inakuwa ni ile ndoto ya kuathirika, yaani unamkumbuka mtu wako sana, au amekufa ghafla, au mmekuwa mmekaa naye akafa ukamuota, inakuwa ni kule kuathirika.
Kumbuka sana.
Lakini kuna wakati pia inakuwa ni yeye kabisa, unakutana kule mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala. Kwenye Zoom leo tumefanyia ubakhili jamani.
Kama swali kuna aya kwenye Sura Al-An'am, kama yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lislam.
Naam.
Hii aya kunazungumzia watu gani?
Hiyo aya zungumzia makadara, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Allah akitaka kumuongoza mtu anaikunjua nafsi yake na kifua chake kwenye Uislamu. Unasikia unapenda Uislamu, unasikia unapenda vitu vya Uislamu, unajisikia fieri kwenye Uislamu.
Kabisa.
Ukijisikia hiyo hali, ujue Allah anakutakia kheri. Muombe Allah kuthibitishe na endelea. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Allah akimtakia mtu kheri, akitaka kumuongoza mtu, anakikunjua kifua chake, anajiona yeye ni yeye, anaona kama Uislamu ni dini haina shaka, anataka aijue kabisa, na anakupia kuweka vitendo vya Uislamu kwenye amali yake. Hana hofu na mtu, hamuogopi mtu, anafanya kabisa. Waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqa haraja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mtu kumpoteza, anafanya nafsi yake inakuwa ndogo, inakuwa inaona ugumu mambo ya Uislamu. Ndio pale unakutana mtu anasikia tahaya, ni Muislamu wale mruzuku Uislamu, lakini anasikia haya ya Uislamu wake, anaogopa hata wazungu wasimuone kama ni Muislamu. Yaani huyu Allah amtakia shari, hajioni kama yuko kwenye neema. Kwa hiyo hii aya inatokamana inazungumzia makadara na kwamba Allah ndio anaongoza na ndio anapoteza, ingawa watu na wenyewe kwa utashi wao.
Haiwezi kuingia kwa wanafiki, haiwezi kuingia kwa wanafiki.
Naam. Naam, ni zile nafsi ule ya kwanza waumini, mpaka wale waumini ambao imani yao ni kamili, mpaka wale waumini ambao imani yao ni pungufu, hao wote Allah anawatakia kheri. Na mpaka hao ambao Allah anawapoteza wanafiki wanaingia, makafiri wanaingia, wote wanaingia.
Mtangazaji, ini Muislamu imeniathiri pepo je.
Naam, kwenye Zoom pako maswali na wapo wengi kwenye Zoom. Aha. Mama Tiba.
Yapo, lakini ya kuandika she, wameandika tu.
Na maana na Mama Tiba ameuliza, amepandisha mkono.
Mpaka bisha.
Ah, okay.
Mama Tiba wako mchana Marekani huko, karibu.
Sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam wa barakatuh.
Naam, Sheikh, na maswali kama matatu. Swali langu la kwanza ni hapo kwenye kutoa kwenye sadaka. Mfano unataka kutolea sadaka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, unataka kutolea watu ambao waliotangulia kwenye familia, labda una watu 7 wamefariki, unataka kuwatolea sadaka kwenye nia. Kwa sababu mfano ukimtolea mtu mmoja utasema ninamtolea hii sadaka fulani. Unataka kutolea sadaka watu 7 ambao wamefariki.
Tuseme umenunua mifuko ya sima unataka kupeleka msikitini, nia unaiweka aje? Utaenda na nuia kila mmoja mmoja unamtaja jina, tuseme hii $1 ni ya mtu fulani.
Kwanza kabla ya kujibia swali, unajua kama dua ni bora kuliko kuwatolea sadaka?
Ndiyo, nimefuata darsa la mchana.
Ah, sawa. Kwa hiyo dua ni bora sana. Kwa mtu akishughulika na kuwatolea sadaka akasahau dua, anakuwa hajawafanyia haki, hajawatendea haki. Lakini pia mtu ukiwaombea dua sana kwa sababu acha niongeze na sadaka, inakubalika. Ikiwa kama ni mfuko mmoja unataka kuwatolea wote, utanuia tule mfuko wote unatolea wote, na kama ni watu wa saba unatolea mifuko misaba, ina neno, kila mmoja na mfuko wake. Ushaweka huu mfuko wa fulani wa fulani wa fulani, nia ishawekwa tayari, mifuko misaba na watu wa saba inatosha. Nia haina mambo marefu sana kama jinsi watu wanavyoikazia. Hata kwenye Ramadhani nakwambia kila usiku lazima uweke nia, sio kuweka aje kila usiku wa Ramadhani. Yaani nasimama naika naweka nia kesho nitasoma. Nia sio kuzungumza, nia ni kwenye nafsi. Yaani nia ni wewe tu kupangilia kinafsi. Ukishafikia hatua ya kununua mifuko misaba ya watu wako masaba, hapo utaweka tena nia nyingine tena nia. Sitaki kushoka nia. Wewe kuinunua mpaka ufikie kuinunua, huko mtu mzima mwenye busara mwenye akili. Maana yake umeenda kuinunua ile mifuko kwa sababu ya hawa watu, ndio nia. Hautangoja kutaka kusimama kwanza kidogo, unapiga free kabla ya kutoa. Mbona umesimama? Niko naweka nia. Hautangoja kufanya. Ni kama hivi mfano mtu anatoka anaenda kuemea. Kisha anapiga free kwenye mlango, anasimama kwanza. Na mbona anasimama? Niko naweka nia, nitanunua, nitaenda kuemea, ninunue sombe, ninunue tomate. Haiko hivyo. Mtu tu anachukua tu kikapu, papa anaenda. Aisha tayari mpaka kuchukua kikapu kuelekea, anakuwa tayari anajua Aisha kania ni vitu gani ataenda kuchukua. Ule muradi ndio nia yako. Naam.
Na swali langu la pili ni hapo hapo kwenye swadaka. Kuna watu ambao wamefia kwa ndani ya shirki, lakini unakutana hiyo shirki mtu amepelekwa na familia. Tuseme mfano mtu aliumwa akaumwa kabisa, familia ambazo unakutana familia hazina dini imemchukua mtu hawezi kujitetea, amechukuliwa amepelekwa kwenye shirki, alafu amefia huko. Je, huyo mtu hukumu yake ni gani na unaruhusiwa kumtolea sadaka?
Unaruhusiwa kumtolea sadaka kwa sharti ikiwa kwamba hakuamrisha wala hakuwapa ishara au ye hakuwa ni mambo yake, kwa sababu mara nyingi mpaka familia ifikie kumpeleka mtu huko, mara nyingi, lakini sio kila siku, maana yake ndio mambo yake waliyazoea kwake, hasa ikiwa ni mkubwa wa familia, aliwafundisha hivyo, aliwazoeza hivyo, basi hata kama kujisikia kwa mautiuti, na yeye ana hatia mbele ya Allah, ijuzu kumtolea sadaka. Lakini pia ikiwa na hicho kisa kishawahi kunifikia kwa baadhi ya watu ambao tunawajua na baadhi ya mashehe tunawajua. Niko na shekhe ambaye siwezi kutaja jina lake, mamake alifilia kwa washirikina, lakini bahati mbaya sasa yeye alikuwa hayupo nyumbani, akasikitika sana. Sasa ikiwa kama yeye alikuwa anajitahidi, ni mtu wa dini, anaelekeza watu sunna na hakubali vitu vya shiriki na kadhalika, lakini sasa ndio hiyo tena, watoto waliingiliwa na uoga. Watu wengi hatuna dini. Mtu akiwa kwenye ugonjwa tunataka tufanye jinsi yote mpaka tushindane makadara apone, mpaka tunaona mpaka tumpeleke kwa shirikina ndio atapona. Kwa hiyo amempeleka hivyo, mtu ajijui kwenye shiriki, na yeye alikuwa hakuamrisha wala hakuashiria wala mambo kwenye maisha yake alikuwa sio mambo yake, basi huyo mtu anakuwa mbele ya Allah amesameheka, maana hawezi kuchukuliwa kwa kosa la mtu mwingine, wala taziru waziratu wizra ukhra, na inajuzu kumtolea sadaka na kumwombea dua.
Naam, shukran. Swali langu la mwisho ni kuhusu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana kuna sehemu nilikuwa nimealikwa aftari. Nilipofika kwenye hiyo familia, Mchana nilifika kabla adhana haijatoka, nikaona baba wa familia anasimama anaenda anamkisi mke wake. Nikamwambia, mbona unamkisi mke wako mchana wa Ramadhani, hatujafika hata bado hatujakata swaumu? Akanambia, inamal a'mal biniyati, sina matamanio na mke wangu, naruhusiwa kumkisi, inamal a'mal biniyati. Mimi nikamwambia, mbona sikuelewi, kwani nia inaweza ikabadilika kwa sekunde moja? Akanambia sio mimi, mimi najijua mwili wangu na mke wangu namjua, ndio maana nimemkisi.
Kama ni mbele ya watu inaeleweka kwamba inakuwa ni zile za wazungu za mapenzi. Sio vibaya kwenye swaumu. Inayokataza ni ile ambayo inaweza ikaleta mpaka mkajikutana mmevunja swaumu, hiyo ndio inakatazwa. Lakini hiyo ya hivyo mbele za watu na nini inakubalika. Tatizo tu ni watu kutazama tena na mazingira na ada, kwa sababu mazingira ya nyumbani hayo mambo hayapo, watu waweza kushangaa, lakini mazingira ya wazungu hayo mambo hayapo pia. Na hilo litizama kwenye sheria ya Kiislamu, watu wanaenda na ada. Ikiwa kama ada hayo mambo hayakubaliki, msiyafanye. Watu wanafanya mambo ya Kongo, Kongomani wanaweza kukhalifu ada, watu wakitaka watajiju. Kwa hiyo kwenye saumu ile jambo la halina katazo, na Mtume alikuwa analifanya sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake. Kwa hiyo inakubalika na haingoji kutoa dalili ya nia. Naam. Na Mungu wangu unasema kwa maswali umeandika,
Ndio, kuna swali kaka Mustafa, ngoja nilisome.
tusomee.
Kaka Mustafa amesema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Shehe, kama hutojali naomba namba ya ile hadithi ya kulisha masikini mmoja kwa siku. Huyo ni kaka Mustafa anaomba namba ya hadithi ya kulisha masikini mmoja kwa siku.
Aha. Nilikuwa nimetoa mchana.
Naam.
Nilikuwa nimetoa mchana.
Na la pili ili jina lake ndo GSK anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Vipi hali Sheikh? Kwenye darsa la mchana Australia ulijibu swali kuhusu mtu kula daku adhana ikiwa inatoka, usitemi kile chakula ule haraka haraka. Je, kwa wanandoa wako wanafanya ibada kisha adhana inatolewa, je, na wao wanaruhusiwa ya kuendelea? Barakallahu fikum.
Ama hadithi namba yake ya Ibn Abbas, الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما فليطعما مكان كل يوم مسكينا. Iko kwenye Sahih Bukhari, iko kwenye Sahih Bukhari. Niko na kitabu cha sharhi hapa, ndio namba ya sharhi. Acha nikutizamie kwenye kitabu cha nani, cha matni, kwa sababu ndio chepesi mtu kupata. Kumlisha maskini mmoja kila siku moja, sio maskini 60, ni siku moja. Kama maskini hizo hilo nazitoa. Naam. Namba kwenye Sahih Bukhari na iko kwenye vitabu vingine vingi, kwenye vitabu vingine vingi, lakini Sahih Bukhari ndio watu wengi wako nacho. Ni hadithi 4550 kwenye kitabu tafsiri, kwa tafsiri ya kauli wa ala alladhina yutawwaqunahu, yani kisomo cha Ibn Abbas, fala yutiqunahu fidyata ta'amu miskin. Qala Ibn Abbas laysat bimansukha, huwa ash-shaykh al-kabir wal mar'atu al-kabira la yastati'ani an yasuma fayut'imani makana kulli yawmin miskina.
Hii aya haijavutwa, ni ya mzee kikongwe na mwanamke mkubwa hawezi kuswaumu, basi walishize kila siku moja maskini mmoja. Tayari. Ama swali la pili hiyo haikubaliki. Hiyo ni Mtume alisema kuhusu tu kula na kunywa. Ndio amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo haikubaliki.
Ndio kufunga sasa.
Kinyume na hivyo haikubaliki. Wallahu a'lam. Allah yuzidi. Na tiba bado ngali wanapandisha mkono, angalia swali.
Hapana, sina swali shehe, nimesahau kushusha.
Basi umesahau kushusha mkono.
Eh.
Tumemaliza? Hakuna swali lingine. Tumemaliza.
Chevale mmesali tarawe mapema au masaa mbadilika huko kwenu? Si anabadilika kesho. Leo mmekuwa mapema, nimeshangaa.
Unakusudia mapema au unakusudia tumekawia au una niaje? Unakusudiaje?
Kutokana na huku kwetu, kawaida nikitoka tarawe huku nakutaka kama bado raka mbili za mwisho mmalize ndo ukae. Lakini leo nimekuta nimekuta mapema ndo mnaanza anza. Nikasema bora leo au si ndo tumewahi. Juu si masaa yanabadilika kesho.
Au umekuta tunaanza.
Hey.
Maana leo sio tumeanza mapema, tumechelewa.
Mm, mm,
Ah, mmechelewa.
Leo tumechelewa.
Basi nikasema leo imekuwaje? Jusi kesho masaa yanabadilika huku, sijui uko kwenu vipi?
Mnafika Burundi inashinda saa moja au mnakosa saa?
Tunakuwa tunashinda sali moja. Mwe bado.
Wanawashinda saa moja, sijui. Kwa tunabadilika.
Yeah, tizama.
Kesho.
Tizama.
Hawapatiki sana ni dakika tu mbili tatu.
Dakika au na ni saa nzima.
Saa nzima.
Takuwa wasa sana na Burundi.
Lakini shehe kubadilika kwa masaa silikuwa toka zamani, majira yenye Allah alipanga. Mbona wazungu wanavalia njuga? Kwenye hadithi hakuna.
Dada.
Hao wenyewe wanabadilisha kwa sababu ya maslahi yao, maslahi ya
Na
Nej, så
usiku, yani manake mtu usiku unachelewa kutoka.
det panskulla
Sasa unakutana watu washazoea kwenda kazini saa moja.
Unasomesha matini?
Ja.
Sasa kama wakubadilisha unakutana
Mimi sijui hiyo.
Då kollar du på boken.
mko saa mbili,
Det är sommartiden.
giza ni likali. Mnaenda kazini usiku ngaliki mwingi, saa moja usiku ngaliki mwingi, mnafika kazini saa mbili usiku.
Jag ska titta.
Hiyo inaleta madhara. Mtu shazoea kwenda kazini kwa kamwanga. Sasa ndio wanafika wanajongeza nyuma ili ile saa moja ya ukweli
Sisi ni tarehe 31.
Mashallah.
ile yenyewe wanabadilisha tu kivyao kimaendeleo, lakini ile ya nyumbani ndio ya ukweli ambayo imekuwa tangia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ya kwao wenyewe ni ya kimtandao, ni ya kiofisi tu basi, sio uhakika.
Nej, wanakuongezea tiden sababu inakuwa jusi sana.
Ile yale maslahi tu, mtu shazoea kwenda kazini kwenye mwanga, wanarudisha nyuma uende kazini kwenye mwanga basi.
Det känns Det är bra. Annars så det internet
Na sisi tutabadilika kesho.
Tarehe 31 sisi.
Sisi tarehe 31 mwisho wa mwezi, tarehe 30 mwisho wa mwezi sisi.
Sheikh, kuna swali kuhusu hicho muda. Kuna watu wanaishi Nord, hawaoni jua, ni usiku tu.
Wanafunga.
Sasa watafunga itakuwa ni somo.
Watu wanaishi Nord ya hapa Sweden, kuna wakati wanafikia hawaoni jua. Hawaoni, kuna wakati hawaoni jua kabisa, ni usiku tu kuendelea. Na kuna wakati wanaona jua tu, hawaoni usiku. Wenyewe hukumu yao ni aje katika kufunga? Kuna wao wanasema ikiwa kama wanaona magharibi, basi wangoje magharibi yao.
Yeah.
Lakini pia ikiwa hawaoni kabisa, watafuatilia kijiji ambacho kiko jirani yao. Na wengine wanasema watafuatilia Maka, lakini wakifuatilia kijiji kiko jirani yao ndio sawa. Mathalan kama tuchukue kule Mnor, wako kule Kiruna, kule kwa kina Sande panaitwaje?
Hudiksvall.
Kule wanaona kwa muda mdogo, wanaona.
Ja.
Unasema watu wanaona Masudisi, kuna wenye hawaoni kabisa.
Kwa muda mdogo ya kuna masaa yao kabisa
Ya kufuata nani jirani, wanafuata jirani.
Islam yani sio wanafuata jirani, yani wanafuata kitu wapangia.
Haiwezekani Masudisi.
Bora kuambia.
Wako wanasema wenye wanaona, wako wanasema wenye wanaona, lakini pako wale wenye hawaoni kabisa, hawaoni usiku, hamna usiku, ni jua tu.
Eh.
Lazima za kule nani Norvege ama Sweden pako hamna, zipo, yaani ni jua kuendelea 24 heures.
Eh, hapa zipo. Mm.
Hautawaambia hivyo Masudisi. Hao ulama wamekubaliana kwamba watatizama nchi ya jirani, lakini wale ambao wanaona kidogo wale hao ndo masaa watafuta masaa yao, watafuta nchi ya jirani. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Basi leo nimechoka sana, da, tuishie hapo, tuishie hapo.
Ya, Sheikh, barakallahu.
Hata kwenye swala nilikuwa nakosea sana kwa kuchoka, na kulala mchana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.